Waefeso 4 aya yake ni ya 4. Soma mwalimu.
Inasema mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja na imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja
Inasema ehe, sawa, ehe, aje Bwana mmoja, ehe, sawa. Andiko linasema Mungu ni wangapi?
mmoja,
Mungu ni mmoja. Soma.
naye ni Baba wa wote,
Na huyu ni baba wote.
aliye juu ya yote na katika yote na ndani yote.
Ehe. Na kwa hiyo kulingana na maandiko ina maana tuko na Mungu mmoja ambaye Mungu huyo ndiye Mungu wa kweli ambao wanadamu wanastahili kumfanyia ibada. Sasa aliyeniuliza swali rafiki yangu akaniuliza tutajuaje Mungu wa kweli? Maana katika Qur'ani kuna Mungu ambaye anaabudiwa pale, na katika Biblia kuna vile vile Mungu wa kweli ambaye yuko pale. Sasa tutatambuaje Mungu wa kweli? Mwalimu wangu tuko pamoja eh?
Naam.
Sasa kwa sababu maandiko amesema tuna Mungu mmoja, huyu Mungu mmoja tutamtambuaje? Nisomee Qur'ani sura ya 57 aya yake ni ya 3 na ya 4. Tunataka kutambua Mungu wa kweli. Tutamtambua vipi?
Qur'ani 57
57 aya yake ni ya 3 na aya yake ni ya 4.
haya
Inasema
3 na 4. Haya inasema hivi,
Qur'ani sura ya 57 aya yake ni ya 3 na ya 4.
haya 3 inasema yeye ndiye wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo ukiangalia katika Qur'ani kuna kitu ambacho kiko pale kinazungumza, na ningependa usikilize vizuri. Maana watu wengi wamekuwa wakisema sisi na Waislamu tunaabudu Mungu mmoja, lakini nataka nikwambie si kweli. Kwa sababu gani? Ukiangalia Qur'ani inapozungumza, ukichukua rafiki yeyote Muislamu ukamuuliza maneno ya Qur'ani ni maneno ya nani, jibu atakupatia jibu gani? Atakwambia ni maneno ya Allah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayezungumza kwa Qur'ani kwa mujibu wa Muislamu yeyote yule utakayemuuliza. Sasa Mungu katika Qur'ani kuna kitu ambacho anazungumza, anasema aje? Soma.
Inaendelea ikisema,
Anza andiko mwalimu wangu, nilikuwa naweka mazingira.
naam, yeye ndiye wa mwanzo
Ehe. Sasa Mungu wa Qur'ani anaashiria akisema yeye ndiye wa mwanzo.
na ndiye wa mwisho.
Ngoja tufundishe watu.
Naam,
Iko hapo kwa begi lile. Unaposema yeye ama mimi nikisema yeye, kwa bila shaka sitakuwa ninajiashiria mimi. Hiyo ni Kiswahili. Ina maana nitakuwa ninaashiria mtu mwingine ambaye yuko kando. Kwa hiyo wakati Mungu wa Qur'ani anaposema yeye ni wa mwanzo na yeye ni wa mwisho, hajizungumzii yeye mwenyewe. Kuna mahali ambapo anaelekeza. Mwalimu wangu sijui kama tuko pamoja.
ndiyo.
Ni Kiswahili hicho tu. Kwa hiyo andiko anasema na anayezungumza tumeelewana na tukagundua kwamba ni Allah, Mungu ambaye anaabudiwa kila siku katika misikiti. Anasema yeye ni wa mwanzo na wa mwisho. Endelea na andiko.
Inaendelea ikisema,
Ehe.
naye ndiye wa dhahiri na wa siri, naye ndiye mjuzi wa kila kitu.
Ndio. Aya yake ni ya 4.
Aya yake 4 inasema, yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Unaona pia kuna jambo lingine ambalo linaongezeka pale. Anasema yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi. Endelea.
katika nyakati sita, kisha akakaa katika enzi yake, naye anayajua yanayoingia katika ardhi na anayotoka humo, na yanayoteremka kutoka mbingu na yanayopanda humo.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Na yanayotoka humo. Ehe. Kwa hiyo anapozungumza katika Qur'ani, Mungu wa Qur'ani anasema yeye ni wa mwanzo na yeye ni wa mwisho, na yeye ndiye ameumba na yeye ndiye amefanya. Kwa hiyo kwa kuzungumza maneno haya inatuonyesha jambo moja. Kumbe Mungu ambaye anazungumziwa katika Qur'ani, Mungu wa Qur'ani sio Mungu wa Biblia. Nataka ushike, tunaenda polepole. Mwalimu wangu. Kumbe Mungu wa Qur'ani sio Mungu wa nini? Sio Mungu wa Biblia, kwa sababu anasema akiashiria kwa mwingine, yeye ndiye wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho. Sasa swali tunauliza mwalimu wangu, Mungu wa kweli anazungumza aje?
Naam. Swali ndio
Si lazima tuweke sawa? Sunipe 44:6 kitabu cha Isaya
40.
4 aya yake ni ya 6. Maana Mungu wa Qur'ani anaashiria kwa Mungu mwingine, anasema yeye ndiye wa mwanzo na mwisho.
Yeye ndiyo muumbaji. Ina maana yeye Mungu wa Qur'ani hajaumba na yeye sio wa mwanzo na wa mwisho. Sasa Mungu wa kweli anasema aje? 46 kitabu cha Isaya.
46 inasema hivi: Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza, yeye ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza
Sawa. Ndio. Bwana wa majeshi anasema aje? Ati anasema aje? Soma vile imeandikwa. Anasema mimi ni wa kwanza.
na mimi ni wa mwisho,
Kwa hiyo Mungu wa kweli anasema mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi.
zaidi yangu mimi hapana mwingine.
Lakini Qur'ani, Mungu wa Qur'ani ameashiria akisema aje? Yeye ni wa kwanza na yeye ni wa mwisho. Mungu wa kweli anasema mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Unajua hata nikiketi chini mwalimu wangu kwa muuliza swali, si nishampatia Mungu wa kweli?
Na umemaliza mada.
Mungu wa kweli huwezi mpata msikitini, hapana. Utampata wapi? Unaanzia kwa Biblia. Kisha ukianzia kwa Biblia mpaka kanisani ndio utapata Mungu wa kweli. Hiyo ni maandiko. Na Qur'ani ikasema, mwalimu wangu rudia 57 aya yake ni ya 4 sasa.
57 ine Qur'ani inasema hivi, aya yake ni ya 4.
Inasema sawa.
Yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Sasa Mungu wa Qur'ani anaashiria bado kwa Mungu mwingine, anasema yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika nyakati ngapi?
katika nyakati sita. Sita.
Katika nyakati ngapi?
Sita.
Sasa huyo ambaye ameumba mbingu na ardhi katika nyakati sita anaweza kuwa ni nani? Mwalimu wangu, Mwanzo moja.
Na
Mwanzo moja umefika eh?
ndio
Mwanzo moja. Ukiangalia Mwanzo moja inazungumzia kuhusu masuala ya uumbaji. Siku ya kwanza Mungu akaumba hiki, siku ya pili akaumba hiki, mpaka siku ya sita mwalimu wangu Mungu akamuumba mwanadamu. Mwanzo moja aya yake ni 26.
inasema 1:26 Mwanzo, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Kwa hiyo Mungu wa mbinguni, Mungu wa kweli mwalimu wangu, anasema tumfanye mtu kwa sura gani?
Sura yetu,
Ati Mungu wa kweli anasema tumfanye mtu kwa sura gani?
kwa sura yetu,
Mungu wa kweli anasema tumfanye mtu kwa sura gani?
sura yao.
Huyo ndio Mungu wa kweli.
Ndio
Mungu wa Qur'an anasemaje?
swali
112 inaitwa Suratul Ikhlas. Aya ni ya kwanza mpaka ya mwisho.
112
Unajua sura hii wanakaririshwa watoto wa Kiislamu wakiwa wadogo hivi. Wanakaririshwa mpaka inashika kwa akili. Angalia, inashika kabisa. Mtoto wa Kiislamu akitembea anajua qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wanasema mashallah, hiyo iko sawa. Sikiliza vile inasema kwa Kiswahili.
aya yake ni ya ngapi?
Aya yake ni ya kwanza mpaka ya mwisho.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Si unaona? Endelea.
Inasema Mwenyezi Mungu tu
Ushike pointi hiyo. Ati yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu kulingana na Qur'ani, si kweli?
ndiyo. Na Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Tunakuja kurevisit. Soma. Na sawa na soma. Soma.
Hakuzaa
Huyo ni Mungu ati wa Qur'ani. Hakuzaa wala
wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
hata mmoja. Kwa hiyo Mungu wa Qur'ani, maandiko yanasema hana anayefanana naye hata mmoja. Umeshika hapo mwalimu wangu?
Ndio,
Na ikasema kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Sasa unaona hapa kuna balaa.
na ndio,
Mwalimu wangu. Hana anayefanana naye hata nani?
hata mmoja,
Kipengele cha pili kwamba ni Mwenyezi Mungu mmoja ngapi?
mmoja tu.
Mmoja tu. Hiyo inaonyesha contradiction baina ya mazungumzo yake mwenyewe. Kwa sababu gani? Yeye ndiye anayezungumza, lakini anajicontradict wapi? Si watu waulize hiyo swali. Si usome 18:65 Qur'an.
Wapi? 18
65.
65,
Muulize swali usikilize majibu hayo vizuri.
18:65 Qur'ani
Na kama hujaelewa una nafasi ya kuuliza swali bado. Soma.
inasema basi
Sasa usikie andiko la kwanza limesema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu, lakini sikiza vile anajigonga mwenyewe. Soma. Basi
wakamkuta mja katika waja wetu sisi, waja wetu sisi Mwenyezi Mungu,
ati katika waja Kwa hivyo yeye anazungumza tena, anasema waja wetu sisi nani?
waja Wetu sisi Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Sisi, swali linakuja, ni wangapi mwalimu wangu? Sijui kama unanipata.
Hiyo ni wingi.
Ni wangapi? Ya kwanza imesema yeye ni Mungu mmoja tu, lakini hapa anasema wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu. Ni wangapi? Unajua hata kama ulikuwa na mpango unasema ai, na dini ya Kiislamu ni nzuri, wanasaidiana mwalimu wangu. Si unaona hata tukienda hata ndio wanatuchinjia tunakula. Sikiliza.
Hiyo ni njaa imekupeleka.
Sikiliza. Hapo kuna hatari. Na ukiangalia wanasema hatuwezi kula chakula ama nyama ambayo imechinjwa na Mkristo. Si wanasema hivyo?
Ndio.
Kupinga kitabu chao. Nisomee 5:5 Qur'an.
Wao ndo wanachinjanga hata hizi za makumbusho.
Unajua ukienda kule kwetu mwalimu wangu, wanatafuta wakati wanataka kuchinja.
Naam. Ndio.
Afadhali watafute kamzee kokote tu ambao kamesahau kunyoa ndevu mwalimu wangu, na kananunulia kofia ile 50 pale kanaweka kwa kichwa.
Naam. Ndio.
Basi wanasema huyo ndio anachinja.
Huyu ndo atatuchinja.
Na utapata Mkristo ako pale anasema kwa jina la Baba na Mwana naomba bariki. Wanaomba aje?
Bariki hiki chakula.
Kwa ile lugha ya King'eng'e. God bless this food before we take it in Jesus name. Jesus name gani?
Amen.
Wakati chakula hiki kimefanyiwa tambiko. Sijui kama watu wananielewa.
Ni kama niliuliza wengine swali.
Mwalimu.
Ati siku ya Pasaka wanakula sakramenti. Sakramenti ni muhindi anatengeneza. Muhindi anaomba ng'ombe. Anatengenezaje sakramenti ya Wakristo?
Hapo ni hatari sana.
Na yeye aamini Yesu.
Amini Yesu.
Alafu unasema umekula Pasaka.
5:5 Qur'ani.
Inasema leo mmehalalishwa kila vilivyo vizuri na chakula cha wale waliopewa kitabu
Ndio. Chakula cha wale waliopewa kitabu.
ni halali kwenu,
Kwa hivyo chakula cha wale waliopewa kitabu ni nini mwalimu?
ni halali kwao,
Chakula cha waliopewa kitabu ni nini?
ni halali
Waliopewa kitabu ni kina nani? Kwa mujibu wa Qur'ani ni Wakristo.
wa Kristo,
Kwa hivyo wanaambiwa chakula cha wale waliopewa kitabu ni nini kwao?
ni halali.
Piga tanibi yake sasa.
Tanibi yake inasema hivi, tano tanibi yake.
5:5.
Ndio hiyo naiangalia hapa tano.
Ukurasa unaofuata mwalimu wangu, naona una strain.
Unajua hapa tanibi yake wanawekanga mambo madogo
Ukurasa unaofuata 5:5.
ndio watu wasione. Sasa hiyo tano imeendea wapi?
Ukurasa unaofuata mwalimu wangu 5:5.
5:5 tanibi yake inasema hivi, chakula
Inasema, sikiliza andiko hiyo, Muislamu unayenisikiliza.
cha kuchinja hakiwi halali kwa Waislamu ila kichinjwe na Muislamu au kichinjwe na Myahudi
Chakula cha kuchinja. Sharti ndio hilo, ila kichinjwa na number 1, Muislamu mwenyewe akichinja au kichinjwe. Myahudi akichinja, Muislamu anaambiwa fanya nini? Akule.
au Mnasara.
Au Mnasara, yani Mkristo akichinja, Muislamu anaambiwa fanya nini?
Hale.
Lakini sasa hawezi kula kwa kusingizia. Unajua Wakristo hawaabudu Mungu wa kweli. Hapana. Lazima ufuate vitabu namna vinavyokufundisha mwalimu wangu.
Naam.
Ndio sababu unaona kunapatikana contradiction pale. Inasemekana kwamba Mungu wa Qur'ani hana anayefanana naye hata mmoja. Ya pili, na tukaona ni hatari mwalimu wangu. Ya pili ikasema hazai wala hakuzaliwa.
Ndio.
Simesema hivyo.
Ndio.
Lakini Mungu wa kweli, je, uwezo huo anao? So nisomee Yakobo 1:18.
Tumuulize
Yakobo 1 aya yake ni ya 18. Iwapo utakuwa na swali, unaruhusiwa kuuliza swali lako.
1:18 Yakobo inasema hivi, kwa kupenda kwake mwenyewe
Inasema kwa kupenda kwake mwenyewe.
alituzaa sisi
Kwa hiyo Mungu alituzaa sisi kupitia nini?
kwa neno la kweli
Kwa hiyo Mungu wa kweli ana uwezo wa kufanya nini?
wa kuzaa.
Wa kuzaa. Mungu wa uongo hana uwezo wa kuzaa. Hii ni maandiko tunasoma jamii. Mwalimu wangu.
Naam.
Na ikasema Qur'an ikasema Mungu wa kweli ni muumbaji. Si ilisema hivyo?
Ndio.
Yaani Allah yeye hajaumba chochote, lakini Mungu wa kweli ndiyo muumbaji wa mbingu na ardhi. Ushahidi uko wapi mwalimu wangu? Nipe Qur'ani sura ya 91 aya yake ni ya kwanza, ukiteremka pole pole taratibu. 91 aya yake ni ya kwanza, ukiteremka pole pole tu
91.
91. Hii ni kitabu cha Qur'ani.
Ndio.
Unajua saa hii watu wasomi vitabu hivi, wamedanganywa na wachungaji. Usisome kitabu cha Qur'ani, ukishikwa utashikwa na majini. Ndio sababu unaona watu wasomi Qur'ani. Kristo.
Tutakusomea Korani ukuwe mwendo wazimu.
Hata utasomewa Albadili. Hakuna kitu inaitwa Albadili kwa Qur'ani, hakuna. Sasa watu wameogopa kusoma, na kwa sababu wameogopa kusoma, sasa watoto wetu wanasilibishwa kila siku. Si angalia kwa mitandao, si mnaingia TikTok, mnaingia kwa YouTube, ingieni kwa Facebook, uone vile watu wanasilibishwa. Wewe unasemaje?
Inasema
Wewe unasema hivi, unapatiwa. Unasema, unasema, haya sema bismi, bismi, lahi, lahi. Unapata mtu alikuwa anaitwa jina la hapa ni gani nzuri mwalimu wangu?
alikuwa anaitwa kama ni msichana Mbone ama Muonja.
Mbone, si ndio? Ama Muonja. Kidogo unasikia amepata boyfriend Muislamu. Akienda kule unasikia amebadilisha jina, anaitwa Khadija Muhonja. Majina yanagongana hata yaingiani.
Unashindwa sasa hii jina unaandika aje kwa ID.
Soma andiko.
Inasema 91:1, na hapa kwa jua na kwa mwangaza wake
Huyo ni Mungu wa Qur'ani, anasema anaapa kwa jua na kwa mwangaza wake. Hiyo ni hatari.
na kwa mwezi
Ngoja. Hiyo ni hatari sana mwalimu wangu.
sana.
Ina maana ukiapa, si unaapa kwa kitu kilichoko juu yako. Ndio sababu nasikia watu wanasema haki ya Mungu sijafanya.
Ndio.
Wengine wanasema wallahi sijafanya. Ina maana Mungu ako juu yako, ndio unaapa juu yake, unaapa kwake mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa Qur'ani inasema, Mungu wa Qur'ani anasema anaapa kwa jua na kwa nini yake? Na kwa mwangaza wake. Na nini ingine?
Na kwa mwezi unapoliandama, na kwa mchana unapolidhihirisha, na kwa usiku unapolifunika, na kwa mbingu
Na kwa mwezi. Sawa? Na kwa mchana. Endelea. Soma. Sikiliza andiko hilo vizuri sasa. Na kwa mbingu.
na kwa mbingu na kwa aliyezijenga.
Subiri kidogo mwalimu wangu. Andiko likisema na kwa mbingu na aliyezijenga inamaanisha aje? Huyu ni Mungu wa Qur'ani anasema anaapa kwa mbingu na aliyefanya nini?
Kwa mbingu na aliyezijenga. Zijenga.
Yeye alijenga.
Hapana.
Unaona hapo ndio kuna mtihani.
Yaani kuna Mungu alijenga.
Huyo ni Allah mwalimu wangu. Na kila siku sio anamuomba.
Ndio.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini anasema yeye anaapa kwa mbingu na kwa aliyezijenga. Endelea na andiko.
Inasema na kwa ardhi
Na kwa ardhi hii tunayokanyaga,
na kwa aliyeitandaza,
yeye hajafanya kazi yoyote, kuna yule aliyeitandaza. Soma.
na kwa nafsi, yani roho,
Na kwa nafsi, na kwa nafsi yani roho, na kwa aliyeitengeneza.
aliyeitengeneza.
Allah Mungu wa Qur'ani anasema anaapa kwa huyo. Huyo ndio Mungu wa kweli ambao wanadamu wote wanastahili kumwabudu. Mwalimu wangu, mmoja anaweza akasema hapana, ila andiko ni moja, ungetupatia ushahidi wa pili.
Na
Maandiko yanasema neno lithibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
ndio
Anaweza sema hapana, tuthibitishie tena jambo hilo. Ninakuthibitishia tu 92. Ulisoma 91 eh?
91
Sasa soma 92 aya yake ni ya kwanza mpaka 3.
inasema,
Utajuaje Mungu wa kweli? Sikiliza ulioniuliza swali. Hivi ndio nakupa Mungu wa kweli. Sasa wewe ni ufate ama uache, mimi sitakulazimisha.
na hapa kwa usiku
Ndio hiyo bado anarudia anasema na hapa kwa usiku.
ufunikapo kila kitu, na kwa mchana uangazapo, na kwa aliyeumba kiumbe na kike
Sawa? Na kwa mchana. Ndio. Na kwa aliyeumba kiume na nini mwalimu?
na kike
Ati kwa aliyeumba kiume na nini?
na kike.
Huyo ni nani? Mwanzo 1:26, rudia.
Yaani hawa watu hawa wacha tuwaonee 18.
Tunawapatia Mungu wa kweli wapate kumwabudu.
Mwanzo 1
Mwanzo 1:26.
inasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Na kama uko na swali ninakukaribisha ulize swali lako.
na kwa sura yetu,
Tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kile chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Soma. Ndio. Soma.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume.
mwanamume na mwanamke,
Kwa hiyo Mungu wa kweli aliumba mwanaume na nani mwalimu wangu?
mwanamke
Lakini Mungu wa Qur'ani anaapa kwa huyo aliyeumba mwanaume na nani?
na mwanamke.
Sasa utabaki ukiabudu huyo Mungu aliyeumbwa na mwingine. Si Kuja kwa Mungu wa kweli aliyeumba kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Huyo ndio Mungu wa kweli tunastahili kumwabudu. Mwalimu wangu, basi tunaomba. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kujibu swali ambalo limeulizwa na mpendwa. Tuna imani kwamba majibu ambayo wameweza kuyatoa kupitia kwa watumishi wako inafanya kazi katika maisha yao. Tunakuomba Bwana, anapozidi kutafakari, tunakuomba uzidi kuwa pamoja naye, umlinde, umuhifadhi, umtunze, ili akapate kufanya uamuzi, tena uamuzi ulio wa busara. Mapenzi yako yatimizwe. Tunapoingia katika kipindi kingine cha unabii, Bwana kuwa pamoja nasi, mtumie mtumishi wako kama chombo. Ujumbe, maandiko ambayo nataka watu wako wasikie jioni ya leo, mkumbushe atoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwa Yesu tunaomba tukiamini, amen.